Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba dada wa taifa Mange Kimambi, dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kukutana na Hamisa Mobetto huko Marekani. Toka nadhani juzi niliweza kukuletea taarifa kwamba bwana Mange Kimambi ameweza kuona Hamisa Mobetto yuko Los Angeles Marekani, na ndo sehemu pia ambayo Mange Kimambi anaishi. Kwa hiyo akamwomba Hamisa Mobetto bwana, kabla hajarudi Tanzania, basi inabidi wakutane waonane na Hamisa Mobetto bwana, kuna mizigo au mzigo wa mashabiki zake Mange Kimambi walioshinda simu wale. Kwa hiyo Hamisa alitakiwa apewe waonane na Mange Kimambi ili apewe zile simu aina ya iPhone 15 ili aweze kuja nazo Tanzania pindi atakaporudi, na akaambia Mange Kimambi mashabiki zake kwamba jamani, Hamisa Mobetto akitua Bongo hana zile simu za washindi basi mjue nimewapiga, naona bwana. So yeah, na Hamisa akasema kwamba jamani, bado sijakabidhiwa hizo simu, msije mkaanza oh, see you soon. Sasa rasmi wamekutana Hamisa pamoja na Mange Kimambi, na Mange Kimambi hajataka tu kumpatia simu na kuondoka, hapana, bali pia akaamua kufanya naye interview, mahojiano ambapo Mange Kimambi mwenyewe ndo kayafanya na Hamisa Mobetto. Na hapa amekuja Mange Kimambi na kusema kaeni mkao wa kula, Tanzanian's biggest female celebrity Hamisa Mobetto na dada wa taifa Mange Kimambi anasema nyie, alafu nasikia eti kuna picha zimefutwa huko nyie. Akaja Iron Lady akasema kwamba my baby. Akaja akasema East African biggest female celebrity period. Akaja akasema pia kwamba una mpamba sana Hamisa, ila anaonekana hana bahati ya mapenzi, hamna kitu hapo, na usipomwangalia atalia kwamba na usipomwangalia atalia baadaye. Huyu wa mpambe, kwamba huyu wa mpambe hatakapokuwa kama Wema apate wa kumuoa. Jamani, huyu sijui ameandika madudu gani hapa mwishoni. Akaja akasema pia kwamba mbona hata kuandika hujui jamani, alafu na taka kujaji mtu kuolewa. Anasema uliambiwa kuolewa ndo kuona ufalme wa mbingu. Anasema we dada zako wewe dada zako wote wameolewa, shangazi na mama zako wadogo wote wameolewa, mabinti zako unajuaje kama wataolewa? Akaja akasema pia kwamba kumbe tuko wengi tuliopata shida kusoma, hebu kajifunze kwanza kuandika. Yakaja akasema hebu rudia na wewe ulivyoandika, wacha kumpa moyo hata wewe unatamani utembee na wanaume wa nini sasa wakutoe hamu tu, au sema wanawake muda mwingine tunadanganyana bwana, wewe hutaki kuolewa. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi kiukweli ni ukweli king'ang'anizi ako na mimba. So huyu hapa manake anauliza kuhusiana na habari za Zuchu kwamba ni kweli king'ang'anizi ako na mimba. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba the way uko na pressure na yeye kiukweli unatia huruma. Watu wanaongea hii kwamba watu wanaongea hili, wewe uko na mwingine. Anasema kubali mliachwa shua, alafu mbona Simba ndio king'ang'a juu yeye ndo anamposti kila mara. Kwa sababu kwamba tena Simba ndo kafa kaoza. Anasema kwenda TikTok huko ya Simba, Instagram umependa huna kwamba amependa huna cha kufanya, na akiwa na mimba kwani kuna shida gani? Mbona kawaida. Yakaja akasema ako na nyota lazima nikue namfuatilia. Anasema what do you have? Anasema kwamba do I know you? Hauna nyota. Sasa unataka nikuseme wewe na hauna nyota. Wewe mwenyewe una kwamba wewe mwenyewe una cha kufanya. Unafanya nini kwa umbea hapa? Anasema kwamba hebu rudi, kwamba hebu rudi kajipange wewe. Toa hapo upuuzi, upeleke huko ushenzi wako. Okay. Yakaja akasema huyu mdogo wako bwana pamoja na makalio yake yote aliyokuwa nayo Na aliyowaweka pia, lakini tuongee tu ule ukweli, mapenzi hayana bahati kwake. Yeye atafute tu pesa, alee watoto wake, avae vizuri, atembee duniani, Marekani huko, sijui mawapi huko. Akipata mwanaume watoke naye toke mapenzi, akimaliza akae atulie. Hana bahati na wanaume wa maana zaidi ya kumlala na kusepa. Na huyu akaja akasema pia kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba Mungu akupi vyote, riziki mafungu saba, huenda ndani baridi, kwamba huenda ndani baridi ya bisi. Huyu akaja akasema kwamba hivyo hivyo shogangu, kwa sababu kwamba mbona ya bisi, aki nimecheka, ndani kuna ice cube. Huyu akaja akasema pia kwamba unachokisema ni kweli tupu. Huyu ana kigundu cha kutoishi na wanaume. Wanaume wa maana anatembea nao, lakini wakishamfunua tu hawadumu, wanamwacha. Hebu jaribu kutafuta mganga amuague. Anasema kwamba ama sivyo atajiremba mpaka atazeka, hatopata mume wa kumwoa. Yakaja akasema pia kwamba atabakia kuzalishwa tu, kusingizia watoto kwamba kusingizia watoto waume, mara mtoto ni wa Diamond, kumbe mtoto ni wa Jagwa. Yakaja akasema pia kwamba kuna watu wa hivyo jamani, ni kuombeana tu. Yakaja akasema na umri wake unakimbilia miaka 6, ijayo atakuwa na 40, mbona kazi? Yakaja akasema kwamba ukiolewa wewe inatosha, kwa sababu dada yangu una kizazi au huna? Kama unacho basi punguza maneno makali kwa kizazi cha wengine, alafu hujafa hujaumbika. Yakaja akasema kwamba kwani kutokuwa na bahati ya mapenzi ni shida mpaka una comment kama Mungu? Anasema kwamba bado karma yake, so tuliza kishundo. Yakaja akasema hivi watu mkoje? Wewe unazungumza kama Mungu? Una watoto wewe? Kumtolea mtoto wa mtu mwingine maneno kama hayo, utafurahi kama mtu akitamka hayo maneno kwa mwanao?
Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.